Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja kutoka Korea Kusini. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho haya kwao. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Siku ya leo ningependa kuhubiri ya kwamba kuanza uhusiano karibu na Yesu. Wacha tuanze. Nabii Yeremia anaonesha dhambi mbili za Israeli katika Yeremia mlango wa 2 mstari wa 13. Nisome: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavuzayo yasiyoweza kuweka maji. Dhambi mbili za Waisraeli ambazo nabii Yeremia alizungumzia ni kwanza, kuacha chanzo cha maji ya uzima, yaani Mungu, na pili, kuchimba mabirika yaliyovunjika ambayo hayawezi kuweka maji. Kwa maneno mengine inamaanisha kwamba wamemuacha Mungu ambaye wanapaswa kushikilia, na wamechukua nguvu ya Misri ambayo wanapaswa kutokoshikilia. Je, wewe je? Kuhuzunisha, hii ndiyo hali ya washirika wa kanisa wengi ya kiroho siku hizi. Hata wachungaji wengi ni wale wale. Si rahisi kukubali, lakini sisi pia tumeacha chanzo cha maji ya uzima, yaani Yesu. Halafu tumetafuta pesa, watu na kufanikiwa. Wachungaji pia wanajichimbia mabirika ya ukuaji wa kanisa. Hii ni sababu tumesikia kiu tena na tena. Hizo haziwezi kamwe kuwa maji ya uzima kwetu, kwa sababu ni Yesu tu ndiye chanzo cha maji ya uzima kwetu. Siku hizi waumini wengi wamesikitikashwa sana ingawa wanamwamini Yesu. Wanataka tamaa mbele ya shida mbali mbali katika fedha, kazi, afya, familia na kadhalika. Sababu ya chanzo tatizo hilo ni nini? Je, ni watu wale wanaoshirikiana au mazingira magumu yako? Hapana. Uhusiano wako mbaya na Yesu ndiyo sababu ya chanzo cha shida zako. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano halisi na Yesu ni msingi wa furaha zetu na baraka zote za mbinguni. Ningependa kusimulia hadithi moja. Siku moja mchungaji mchanga alikuja kumtembelea mchungaji mkubwa wa kanisa maarufu ambalo watumishi wote wa kanisa hilo wamefanya huduma zake kwa furaha. Mchungaji mchanga alimsihi mchungaji wa kanisa hilo ampe nafasi ya kutumikia kanisa hilo. Mchungaji wa kanisa hilo alimuuliza mchungaji mchanga, una kanisa lako unalohudumia sasa? Hata hivyo, kwa nini unataka kutumikia kanisa letu? Mchungaji mchanga alisema kama hivi: nilipokuwa shule ya upili nilipata kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilijitolea kuwa mtumishi wa Bwana. Kisha nikaenda seminari, lakini baba yangu alipinga vikali. Kwa hivyo sikuweza kupata msaada wake. Kwa hiyo nilihitimisha seminari huku nikipitia shida nyingi. Wakati nilitumikia kanisa kama muinjilisti, ilikuwa ngumu tena kwa sababu kulikuwa na huduma nyingi. Wakati nilikuwa mchungaji msaidizi wa kanisa fulani, nilikuwa na wakati mgumu tena kwa sababu ya mchungaji mkubwa. Sasa mimi nimekuwa mchungaji anayehudumia kanisa langu, lakini ni ngumu tena kwa sababu sijaweza kufanya kanisa langu kwa kubwa kwa kupata Wakristo wapya wengi. Sijawahi kuwa na furaha katika huduma yangu hata mara moja tangu nilienda seminari.
Mwishowe nilifikiria kwamba siwezi kufanya huduma yangu kwa furaha kwa sababu sijakuwa na uzoefu mzuri wa uchungaji. Kwa hiyo kanisa lako lingeniruhusu nijifunze huduma ya uchungaji katika kanisa lako hata mwaka mmoja katika mazingira ya furaha, ningeweza kufanya huduma ya uchungaji wenye furaha. Mchungaji mkuu wa kanisa hilo alihurumia sana maneno ya mchungaji mchanga, na baada ya kufikiria kwa muda alijibu kama hivi: wewe mchungaji, ikiwa ulipokea Roho Mtakatifu wakati ulikuwa mwanafunzi wa shule ya upili, inamaanisha Bwana Yesu tayari amekuja ndani yako. Hata hivyo, ikiwa Yesu aliyeingia ndani yako hajawahi kukufurahisha bado, kanisa letu linawezaje kukufurahisha wewe mchungaji? Je, wewe ni tofauti na mchungaji mchanga? Je, Yesu alikuwa chanzo cha maji ya uzima kwako pia? Wale ambao wana Yesu kama chanzo cha maji ya uzima wanapata furaha katika Mungu bila kujali hali na hali. Ukiulizwa ni nani chanzo cha maji ya uzima, utajibu ni Yesu Kristo. Ukiulizwa tena Yesu yuko wapi, utajibu Yesu yumo moyoni mwangu. Sisi sote tuna majibu mazuri. Sisi ndio wachezaji hodari ya kuchagua majibu mazuri. Lakini ningetaka kuuliza tena, je, una furaha kwa sababu ya Yesu Kristo aliye ndani yako bila kujali hali na hali? Kwa kuhuzunisha, washirika wa kanisa wengi hawawezi kusema ndio. Shida yetu ni hii. Ingawa tunasema namwamini Yesu na yuko pamoja nami, lakini hatujafurahi. Zaidi ya hayo, hatuamini ya kwamba tunaweza kufurahi na Yesu pekee. Tunafikiri hatutosheki na Yesu pekee. Lakini hakuna njia nyingine inayoweza kutatua shida zetu isipokuwa sisi kwanza tutatue shida hii. Kwa hivyo, je, vipi tunawezaje kushinda matatizo mbali mbali na kuishi maisha yetu katika furaha halisi? Kwa hizo tunahitaji kufungua macho yetu kwa Yesu aliye ndani yetu na kutembea na Yesu kila wakati. Ingawa waumini wengi wana ujuzi na juhudi kwa Yesu, lakini hawajui mengi juu ya kutembea karibu na Bwana Yesu. Kwa hiyo hawajui jinsi wanavyojizoeza kutembea na Yesu kila wakati katika maisha ya kawaida. Hili ndilo swala la uamuzi. Je, vipi tunaweza kujizoeza kutembea na Yesu katika maisha ya kawaida? Mazoezi bora ni kuandika shajara kila siku ili uangalie kiasi gani umetembea na Yesu katika maisha yako ya kawaida kila siku. Kwa hiyo ufanye mazoezi ya kutembea na Yesu katika maisha yako kila siku. Sio ufikiri tu kwamba umwamini Yesu kichwani. Ukitaka kuandika shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja nami, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakuelezea vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.